Nakupea tu time.
Thank you, Mr. Speaker. Nimegundua leo hatupigi siasa. Leo ni kama nataka tuelimishane na tunataka kusema mambo fulani hapa, Mr. Speaker. I want to say something yenye Kimu amesema hapa. The member who has been on the floor, Mr. Speaker, is talking about the politics of this country, Mr. Speaker, and he's giving us history. I think that history, some of us were a good student of that history, and we can liberate about it, Mr. Speaker. Mr. Speaker, today I was listening what was happening at the LP, I don't know, PLP, I don't know, here Karua, Mr. Speaker. And Kashu, yes, is Gachagua was talking today, Mr. Speaker. And I was connecting what he said previously, that alisema kwamba he can make Odinga the president of this country by 9 a.m., Mr. Speaker. I want to tell the speaker who has just been on the floor that the Mount Kenya or the Kikuyus they have been clever. They have been clever enough, and their cleverness coming to an end, Mr. Speaker. It's coming to an end. Ani imefika mwisho kwa uwerevu wa watu wa Mlima Kenya, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli. Mr. Speaker, to 2022, Mr. Speaker, tukienda kupiga kura, waliweka double chance, Mr. Speaker. And we can say the truth here, Mr. Speaker. Kwamba walikuwa na William Samoei Ruto, nyuma yake wakakuwa na Gachagua, Mr. Speaker. The other side walikuwa na Raila Odinga na nyuma yake akaweka Martha Karua, Mr. Speaker. Na mwenye aliweka Martha Karua nyuma yake alikuwa Uhuru Kenyatta, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli, Mr. Speaker. Uhuru Kenyatta ndio alisukuma Raila Odinga achukue Karua. At the heart of Raila Odinga, Martha Karua was never in the heart of Raila Odinga, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli, Mr. Speaker. Na tulifuatilia siasa, tulipiga siasa hapa, Mr. Speaker. Their agenda was only one, Mr. Speaker. Agenda of Mount Kenya was one, and we can tell the people of Kenya. One, walijua kwamba Raila Odinga maybe might not complete the term, Mr. Speaker. Na wangemuimpeach ama wangemfanyia something else. Raila Odinga wamudelete, they remain with Karua, Mr. Speaker. On the other side, Mr. Speaker, and we saw what happened on William Samoei Ruto, Mr. Speaker. In the name of Gen Z, wakaanza kuandamana waiumbishe serikali ya William Samoei Ruto, Gachagua kuwe president of Republic of Kenya, Mr. Speaker. And we saw it, Mr. Speaker, here, Mr. Speaker. Today, Mr. Speaker, leo nimesema sitaki kupiga siasa, nataka nipige siasa ya the facts and the history that Kim is telling us here, that we have read the history of this country, Mr. Speaker, even abroad the country, Mr. Speaker, beyond our nation, Mr. Speaker. And we have it, Mr. Speaker. The moment walikuwa wanaungana na kabila ingine yoyote, Mr. Speaker, walikuwa na interest behind it, Mr. Speaker. 2022, Mr. Speaker, 202, Mr. Speaker, wakati Raila Odinga aliamua kwamba Kibaki tosha, Mr. Speaker, walikuwa hakuwa na option yoyote, and majority of the Mount Kenya, Mr. Speaker, they voted in Uhuru Kenyatta, Mr. Speaker. And Uhuru Kenyatta was there. And they had to, walikuwa na double chance mbili, either Uhuru Kenyatta or Mwai Kibaki, Mr. Speaker. Leo hii wakituambia kwamba they are very ready for Raila Odinga, Mr. Speaker, they are lying to us, Mr. Speaker. They should stop lying to us, Mr. Speaker. Kwa sababu Gachagua, let me take you back to Gachagua, Mr. Speaker. Gachagua was never in the heart of William Samoei Ruto, Mr. Speaker. Now, I can remind you, Mr. Speaker.
Tulia, tulia, tulia. Kuna swali, kuna swali. Kim, karibu. Bwana, tulieni bwana.
Speaker, ni sawa. Sahii tunasikiza watu wenye wako na historia refu. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa nataka nisikie aje kati ya Uhuru Kenyatta 202, Uhuru Kenyatta baina ya Mwai Kibaki. Watu wa Mountain nimesikia walipatia Uhuru Kenyatta kura mingi more than Mwai Kibaki. Sasa mimi nilikuwa naomba tu Mheshimiwa Spika, ndio tusisikize propaganda sana. Mimi nilikuwa nataka nisikie county ama saizi tunaziita county, tuzihesabu tu kama county. Kitambo zilikuwa district, si ndio? Zilikuwa district. Sikiza, wachana na province. Sisi tunaongelea watu wa mountain. Si anasema si tunaongelea wa Kikuyu, tuongelee watu wa nje. Kura yenye Uhuru Kenyatta ile area alishinda ya mountain yenye alishinda Mwai Kibaki ni gani?
Thank you, Mr. Speaker. Sasa, Mr. Speaker, my question I'm asking myself is, kama Uhuru Kenyatta, who comes from Mount Kenya, was the president by 2022, Mr. Speaker, and he had all the machinery and all the power, And he took 2022, I'm talking about 2022, and he took Raila Odinga. Na akampromise kwamba actually in this power we don't get them through voting. We take them through the back doors, Mr. Speaker. That's what they were telling us. And the moment we were here, Mr. Speaker, we were very sure. Some of us, we voted in for William Samoei Ruto, but we were very much convinced that the government has already been gone. The government has gone to Raila Odinga, Mr. Speaker. I want us to ask the people from Mount Kenya that watatumia njia gani ama Gachagua ako na nini hii ambayo atamfanya Raila Odinga kuwe president come 2027, Mr. Speaker. I'm just wondering about that, Mr. Speaker. That's number one. And number two, Mr. Speaker. Today akiwa pale kwa headquarter ya the former NARC Kenya, Mr. Speaker. Amejipiga kifua kabisa huyu Gachagua. Akasema kwamba William Samoei Ruto ni muongo na amedanganya Wakenya, Mr. Speaker. Nataka nimkumbushe huyu Gachagua kwamba kama William Samoei Ruto alikuwa muongo, then wewe ulikuwa nyuma yake kwa hii uongo wake, Mr. Speaker. Wakati umefukuzwa kwa sababu tabia zako mbaya, umeona kwamba yeye ni muongo, Mr. Speaker. Lazima nikuambie Gachagua ukweli, Mr. Speaker. Na Gachagua nataka nimkumbushe kwamba si yeye alikuwa mzuri sana katika Mlima Kenya. Never. Kwa sababu wakati walijifungia pale Karen, katika ile ofisi ya Karen pale, William Samoei Ruto akuwa deputy president. The moment we were looking who will be the deputy president, who will be the deputy running mate of William Samoei Ruto, Mr. Speaker. All the candidates ambao walikuwa pale kutoka Mlima Kenya, Mr. Speaker, they voted in for Kindiki, Mr. Speaker, and they never voted in for Mr. Gachagua, Mr. Speaker. So Gachagua asitoke leo hii akuja adanganye, akuja a blackmail Wakenya kwamba ati yeye alikuwa bora sana ama to whatever you want to tell us today is more pure than who he was previously, Mr. Speaker. Gachagua should stop lying to the people of Kenya, Mr. Speaker.
Hamjambo wanabunge, mi nataka tuende utaratibu. Ya kwanza, kulingana vile ulikuwa naongea kabla Kim aongee, ulisema Wakikuyu wote wengi walipigia Uhuru Kenyatta kuliko Kibaki, si ndio? Kim akakuja akakuuliza utueleze ama upande gani yenye ama utuambie idadi gani yenye Uhuru Kenyatta alishinda nayo Kibaki, na pia akili yangu nimejua Kibaki alishinda Uhuru Kenyatta kwa all of the Central. Jibu hiyo swali.
Mr. Speaker, I just escaped the, I escaped the comment of Kim technically with a reason, Mr. Speaker, kwa sababu maswali mengine ambayo tunaulizwa hapa does not make sense, kwa sababu huyu Kibaki, wacha niende hapo. Huyu Kibaki wakati alipata accident hapa Mombasa Road, Wamalwa kijana alikuwa ameenda ng'ambo kutibiwa, Mr. Speaker. And we have the history here, Mr. Speaker. Karua Wamalwa was in London for treatment. Kibaki alikuwa amepata ajali hapa Mombasa Road. He was in hospital in London, Mr. Speaker. All the two, the vice president and the president candidate, they were in abroad, Mr. Speaker, for treatment. Mtu mwenye alibaki hapa akikampeni was Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker. Let us say the truth, Mr. Speaker. Raila Odinga akabeba all the campaign ya NARC, Mr. Speaker. At that time ilikuwa inaitwa NARC ama ilikuwa inaitwa namna gani? NARC, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli hapa. And they carried the day, Mr. Speaker. So Wakikuyu wengi walipigia tu Uhuru Kenyatta because now majority of the people where Raila was controlling, Mr. Speaker, are the one who voted for Kibaki, Mr. Speaker. So tusemezane ukweli, Mr. Speaker. Kwa hivyo nikimalizia, Mr. Speaker, nataka kuambia Wakenya hivi kwamba wakati umefika, hakuna mtu yoyote, hakuna Mkenya yoyote atasikiza mtu anaitwa Gachagua or any other person called the Mount Kenya, Mr. Speaker. It's a high time hawa watu wamesema kwamba we want them to be in upinzani. They will be in opposition. And we are tunangojea next week. In the next 2 weeks, Mr. Speaker, Raila Odinga is going to give the statement, Mr. Speaker. And some of us, we know the statement is going to give, Mr. Speaker. We stand here with what we're going to say, Mr. Speaker. We know what is going to tell the people of Kenya, Mr. Speaker. Kwa hivyo, tunataka tuambie watu, hao wanako watengeneze chama yao, Gachagua aseme sijui nani, hata leo amesema leo atakuwa kwa debe, Mr. Speaker. Amechanganyikiwa. Tunamngojea kwa debe aamue mara moja, akuwe kwa debe ama atafuta mtu mwingine, Mr. Speaker, na aende. We don't have watu wakora kama akina Gachagua, we cannot tolerate them in this country, Mr. Speaker. They are going home, Mr. Speaker.
Asante sana mwalimu. Asante sana mwalimu. Mwalimu nzuri sana hapa. But the point is election ya 2002, ukweli ni kwamba Raila Amolo Odinga alisaidia Kibaki kuingia kwa uongozi, na mtu ikaonyesha mtu wa Nyanza akiamua kusupport anakusupport full.
Anakusupport full na unaingia kwa serikali. The question is, kwa nini mtu wa mlima ikifika pahali pa kusupport mtu wa Nyanza anapiga kona? But pahali pa election Msapere pa penye alipiga mtu wa Mountain, Uhuru alipata 30%. Uhuru alipata 30%, Kibaki alipata 60, ilikuwa 60 something kutoka hapa Mountain.